Akiwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya mambo ya nje bungeni mjini Dodoma, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje Vita Rashid Kawawa amesema mpango huu utalisaidia taifa kuainisha fursa za kiuchumi.
Na kwa kuwa kwa sasa nchi yetu haina mpango mkakati unaoainisha fursa mbalimbali zilizopo na namna wananchi wanavyoweza kunufaika na fursa hizo, kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iandae mpango mkakati unaotekelezeka utakaoainisha fursa za kiuchumi na namna Watanzania watakaonufaika na fursa hizo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na jumuiya nyingine za kikanda.
Hata hivyo, ametoa mapendekezo kadhaa kwa wizara mbalimbali nchini kushirikiana katika kuendeleza diplomasia ya kiuchumi.
Katika uwekezaji kupitia diplomasia ya uchumi, ni muhimu wizara za sekta za uchumi zikawa na ushirikiano wa kimkakati ili kufikia malengo tarajiwa. Na kwa kuwa kukosekana kwa ushirikiano wa kimkakati baina ya wizara za sekta za kiuchumi kwa namna moja ama nyingine kuna athiri uwekezaji wa biashara nchini na hivyo kuinyima nchi fursa ya kunufaika ipasavyo na diplomasia ya uchumi.
Wakichangia taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje bungeni mjini Dodoma, baadhi ya wabunge wakagusia masuala kadhaa ambayo yanapaswa kuangaliwa katika utekelezaji wa diplomasia ya kiuchumi,
Tunajitoa COMESA mwaka 2000 na mwaka 2000, tuchukulie process zilianza mwaka 1999. Tayari tulikuwa tuko karne ya 20. Sasa hivi tunaongelea kuanzia mwaka 2000 na sasa hivi tuko karne ya 21. Teknolojia imebadilika, mambo ya uchumi yamebadilika, uongozi umebadilika. Tumetoka kipindi kile akiwa rais ni marehemu Mheshimiwa Mkapa. Sasa hivi tuko na Mama Samia ambaye yeye ni mtu mwanadiplomasia wa kwanza. Je, hatuoni tunaendelea kumpa kazi ya ziada ya kwenda kuanza kuongea na watu wa Misri na watu wa Ethiopia ili tukae nao mezani tukubaliane baadhi ya mambo, wakati tunayo platform ambayo ni COMESA ingetusaidia sisi tuweze kushirikiana na wenzetu kwa pamoja.
huku wengine wakiishauri serikali kuliangalia kundi la diaspora ambalo lina mchango mkubwa wa kukuza diplomasia ya kiuchumi.
Mchango wa diaspora katika ukuaji wa uchumi wa mataifa yetu ni mkubwa sana. Kwa mwaka 2022 Kenya peke yake imepata dola bilioni 4 kupitia diaspora, na imefikia mpaka diaspora ndio na mchango mkubwa zaidi kwa foreign currency katika nchi ya Kenya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tunahitaji rasilimali watu, Tanzania tunahitaji rasilimali fedha, tunajaribu kukuza uchumi. Tunao diaspora ambao wana taaluma kubwa, tunao diaspora ambao wana mitaji, lakini kwa kuwa bado tunashindwa kutambua hadhi maalum na kukamilisha mchakato wake, tunashindwa kunufaika na diaspora, lakini na diaspora pia wanashindwa kunufaika na nchi yao.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wabunge waliochangia taarifa ya kamati ya bunge ya bajeti 2022 wamekiri bado kuna changamoto kubwa ya makusanyo ya mapato katika maeneo mengi nchini.
Lakini kiuhalisia, kama tukiweza kudhibiti mianya yote ya upotevu wa mapato, kama tukiweza kuexhaust rasilimali tulizonazo, kama nchi tuna uwezo wa kukusanya hata zaidi ya trilioni 40 na kuwa sio tegemezi kwa washirika wa maendeleo. Tuna uwezo huo.
Baadhi ya halmashauri zetu haziwasilishi fedha benki. Hizo fedha zinakwenda wapi? Kama haziwasilishwi benki, maana yake zinapotea, hazikusanywi na serikali. Maana yake jibu ni kwamba hatuzikusanyi, serikali haipati mapato yake.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Kulthum Ali.